Bwana, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Leo nimepita zangu mitaa ya Buguruni kwa Mnyamani. Katikati na katiza katiza kama kawaida yangu, mimi napuyanga tu mguu kwa mguu. Katika kupita katikati hapa nini Buguruni, nakutana na mjomba hapa. Naambia bwana, yeye huyu alienda South Africa, ameishi kule miaka mingi na ni muda mrefu. Nikasema basi haina budi ni muombe nini tukae kama dakika kadhaa hivi tupate mawili matatu nini tujue naye amepitia changamoto gani, kama kuna mazuri, kama kuna mabaya, vyovyote vile, mradi tu lengo tujifunze, kwa wengine nao wajue, iwe kama somo kwao. Mjomba, labda unaweza ukajitambulisha jina lako, watu wakakufahamu nini, alafu tukaanza moja kwa moja na historia yetu.
Yeah. Oh, okay. Mi bwana kwa jina naitwa Salum Mohamed Maela. AK yangu ni Madela.
Salum Mohamed Madela.
Yeah.
Okay.
Madela.
Sawa sawa.
Unaona? Ili jina limetokana kutokana nini katika haso hizo hizo za maisha nini? Nachukua hichi na hichi, na kufanya biashara nini nauza. So sasa nikachukua biashara kama hiyo hapo hiyo Madela. Si unajua Madela ni vazi ambalo linavalika sana hapa nchini kwetu Tanzania ni sasa hivi au vipi bwana?
Yeah, sure, kabisa.
Sasa mimi nikachukua ile Madela nini nikaenda kufanya biashara sehemu, au sio bwana? Alafu sasa biashara yangu mimi ilikuwa nzuri kutokana na nini? Bei yangu ilikuwepo yani wanaikubali yani, au sio bwana?
Sawa sawa.
Wachagua wanagombea. Mimi dakika 0 nimemaliza mzigo nini, naondoka zangu.
Oh yeah.
Nimepiga zangu tripu tatu tu nikasema nishapata nauli ya wewe. Ngoja niondoke zangu.
Okay.
Nisubiri nini tena?
Yeah.
Unaona bwana? Sasa katika pilika pilika huku na huku nini? Ile safari ya tatu nini nikaona bwana hapa mimi ngoja nifanye nini? Nichape laba tu niangalie mguu mbele sasa hivi. Biashara hii ngoja niibwage niangalie lengo langu lilikuwa wapi. Au sio bwana?
Sawa sawa.
Mimi twa mguu mbele.
Wapi huo?
So hiyo break ya kwanza wapi? Songea ni Ruvuma, mkoani Ruvuma, katika wilaya ya Songea.
Songea. Okay, sawa.
Nikalikita pale Songea pale ile kudondoka pale Songea nini, nikacheki situation jinsi zinavyoenda pale nini, watu wakanipa mchongo, bwana nenda zako, kuna wilaya nyingine huko mbele inaitwa Mbinga.
Mbinga. Okay.
Mbinga kule kuna wakulima kule wanalima kahawa, au sio bwana?
Okay.
Wanalima kahawa kishenzi, afu wakulima kweli kweli yani. Yaani wakulima wa kila kitu, wakulima yani wakipata hela zao, wakishazipata wanakuwa wakulima zaidi.
Yeah.
Unaona bwana? Basi bwana, Marcelo amenipa mchongo nini, nikaona ngoja nijipress yani. Au vipi bwana? Kwenda kule kweli.
Yeah, sure.
Ngakuta wakulima kweli wanaitwa kabila lao wanaitwa Wamatengo, wanalima kahawa. Afu ndo nimeenda muda mwafaka.
Okay.
Kahawa ndo inakauka kauka, wanavuna vuna. Mimi nikajichanganya. Unaona bwana?
Yeah.
Na kijimsingi changu. Maana kile nakiita kijimsingi kutokana ilikuwa hela ndogo kwangu mimi.
Sawa sawa.
Ushaona bwana? Nikaona hii hapa ngoja niongezee ili kusudi kule mimi mbele huko ughaibuni huko mimi nifikirie kibosi nini, vipengele visinizidi.
Okay. Sawa sawa.
Nikaona hapa ngoja niichangishe niongeze hapa. Nikajichanganya mwana. Nikajichanganya mule kwenye business ile pale. Nanunua kahawa pamoja na maharage.
Okay.
Au sio bwana? Napeleka wapi? Mission kanisani, naenda kubadilishana na mazagazaga yani. Si unajua mission nini wanaitaga midude, vitu vya maana nini. Ukiwapa maharage au kahawa inategemea na kiasi gani yani unachowapa pale, afu wao wanakugia kiasi gani ya vitu, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Basi wananibadilishia pale, nikipeleka kama kilo 10 za maharage au mazagazaga wanaonipa mwanangu, mpaka mimi mwenyewe napagawa, nachanganyikiwa, inakuwa
Kweli.
Kwako wewe inakuwa, yeah, unakuwa unapata faida nzuri.
Yani faida mara tatu, mara nne, mara tano.
Afu unaenda unauza au?
Kwa sababu wao wananigia mizagazaga ya maana. Wao si unajua wale ni Wajerumani, wale mission Wajerumani, vitu vikali wanaita pale kanisani kwa ajili ya msaada, lakini sasa wao wanafanya exchange.
Oh yeah. Kwa wanatoka na vitu huko wana Sawa sawa.
Exchange ni kwamba tunawapa chakula, tunawapa mazagazaga, nguo, nini, au sio bwana?
Yeah. Na kile chakula labda wanagawiwa watu wengine kule ambao hawajiwezi.
Watu wengine hawajiwezi. Unaona bwana? Basi mimi ndo nikanafanya vile, nachukua mazagazaga nini, nachukua vitu vikali kweli yani. Kama ndo kuhusu viatu hivi, nikichukua viatu, kiatu kimoja na uwezo wa kikuza 40,000, 30,000.
Da kweli.
Wakati mimi nimeuza kilo 8 tu.
Da kweli.
Unaona bwana? Basi endaenda mimi nimepiga tu trip zangu mbili. Hela yangu ile ambayo ilikuwa nimeichakatua kule, yani nimeisha, imerudi yote na faida juu.
Sawa sawa.
Pata mzigo pale, nikasema mimi sasa hivi tena niendelee tena kushangaa hapa. Mimi ngoja nijichenge tu yani hapa. Mimi mwenyewe hasira zangu zipo mbele huko, nikatafute maisha makubwa.
Yeah. Sawa sawa.
Au vipi bwana? Ili kusudi nije kuishi na familia zangu fresh. Unaona? Basi huku na huku nini? Nikaona ngoja nisepetuke. Wa! Breki yangu ya kwanza ndo nikapita boda ile pale nilokuambia lile. Au vipi bwana? Breki ya kwanza Mbamba Bay.
Hiyo boda ya wapi unaniambia? Mtwara au wapi?
Boda ya Songea hiyo.
So au Songea, okay.
Kule kunaitwaje kule? Ruvuma kule ni kaskazini au ni wapi?
Hapo unaenda kutokea wapi hapo? Ukipita boda?
Ukipita ile boda, ukitaka unaingia Msumbiji, ukitaka unaingia Malawi. Malawi ile pale, Msumbiji hapo hiyo.
Sawa. Ah.
Unachagua wewe.
Da kweli.
Unaona bwana? Sasa mimi nikaona huku Malawi huku ndugu zangu kibao wa Bongo, si unajua Malawi wamelikita kama pale Salima, kuna sehemu moja wanapaita Salima pale Malawi.
Ah.
Au vipi bwana? Mimi mwenyewe napajua.
Ndio.
Shenda mara moja na nishakaa pale, nimekutana na ndugu zangu kibao nini, watu wa Temeke, watu wa Kinondoni, au sio bwana? Lakini mimi nikaona vipi, nikawabwaga, nikageuka tena. Kwa hiyo mwenyewe si nilikuwa na connection zangu, nikawabwaga.
Yeah.
Au vipi bwana? Kwa hiyo lile nikawa nalifahamu lile boda. Nikaona mimi ngoja nipite boda ile hapa la Mozambiki.
Sawa sawa.
Ndio nikatoboa, nikapita huku, au sio bwana? Huku na huku nimetokelezea Mozambiki, au sio bwana? Sehemu moja inaitwa Tulo.
Turo.
Tulo. Nimepewa tu connection bwana. Tulo huko. Kuna mchongo mwanangu, kwa sababu inatoka kichizi. Sasa kwa kuwa wewe ni businessman kama hivyo nini, wakijimtaji chako nini, nenda kule. Kaambia hey, hata kama mimi na mtaji ndo nitegemee mtaji. Mimi mwenyewe na mind ni uongeze huu mtaji.
Sawa sawa.
Na mimi nitachimba kama madini yanatoka. Unaona? Hii. Dwa.
Ukatembea.
Pita huu nikatembea. Simjui nani wala nani, au sio bwana? Nikaona ngoja nisonge kimeneamu yani. Au vipi bwana?
Yeah.
Maana nikatokezea hodi Tulo hiyo hapo hiyo.
Ah.
Nimeiona. Au vipi bwana? Fika zangu pale tu. Naona la, bwana, vijukuu vya mtume ni vijukuu vya mtume.
Yeah, sure.
Ile picha linaanza tu ile nagumia tu pale. Nakutana na mwana mmoja hivi. Au sio bwana? Kajipanga pale nini na ofisi yake nini. Anauza pombe kali nini. Au vipi bwana? Akamwambia, ah, oya, wewe si mwana wewe, si una kabuguruni wewe. Akamwambia, ah, wewe kwani ulijuaje askari wangu? Puza. Au vipi bwana? Tuendelee, nipe mchongo hapa askari wangu, hapa tunafanyaje? Oya, hapa umefika. Ka vipi kempu hilo hapo? Utajua mwenyewe yani cha kufanya. Au sio bwana? Nikaona baridi askari wangu. Sema nini? Cha msingi mimi naulizia, bwana hapa inaendaje endaje hapa, mbona naona watu yani ile wanaselebuka tu nini, wanafurahi, wengine wanaondoka, wengine wanarudi.
Movement ya hela inatembea hapa vipi? Mwenyewe mzuka nao yule.
Mm.
Wewe mwenyewe madini unajua? Nikamwambia mimi nitajua tu, kama sijajui leo ndo nitajifundisha hapa hapa hapa.
Hapo hapo.
Toka nini mimi kijukuu cha Mtume unajua na mavumba yangu au sio, na neema zangu.
Sawa sawa. Mm.
Ngoja nijaribu, let me try.
Yeah.
Baridi, ngoja nikupeleke kule. Au sio, akanipeleka shambani. Unaona bwana.
Mm.
Ile kunipeleka shambani mwanangu. Mimi kuja kuchekicheki nini, nikamwambia mimi nachimba hapa.
Mm.
Ile kuchimba.
Mm.
Eh bwana.
Mm.
Hizo mali hizo.
Mm.
Kwanza sijatoka hata jasho jingi mwanangu.
Ah.
Kishakutana na ile kitu wanaita vein.
Vein. Mm.
Yaani vein ni ile njia inayotembea na mali.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Au vipi bwana?
Mm.
Madini yote yanatembea kwenye njia yake, ndo mkondo.
Kwenye njia kama mkondo fulani hivi. Ukiufuata unakutana nayo kule mbele labda.
Ndo.
Mm.
Yaani kabla sijakasirika nini tayari nakutana na vein.
Unakutana na vein hiyo.
Ai bwana, hii yule mjomba nini alivyoona vile.
Mhm.
Yule alionipokea yule.
Aya, anakupeleka.
Akaona, "Eh bwana, huyu mwanangu kweli wa mavumba."
Kismart fulani hivi. Yeah.
Huyo mwanangu hapo hapo bwana kausha bwana.
Mm. Mhm.
Ngoja tuje kusema na yeye akajishirikisha.
Sasa.
Au sio bwana?
Mm.
Tukawa tupo pamoja bwana.
Mm.
Sasa mimi sijui.
Of course, yeah. Mm.
Mimi sina experience ile au vipi bwana?
Yeah.
Mimi mambo ya madini kwa siyajui kabisa.
Kweli.
Ndio ile anajishirikisha pale nini?
Mm.
Tukasafishia sehemu kubwa. Unajua kusafishia?
Mm. Mm.
Kusafishia yani kutanua, ni eneo kubwa ambalo litatufanya sisi tupate more money yani zaidi.
Mm. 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 Sawa sawa. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi tukasafishia sehemu kubwa nini? Kaanza kugonga pale nini, tukachukua tukatoa mchanga wetu. Tukaweka juu. Mimi nikasema bwana inatosha, mimi sijui.
Mm. Mm.
Kumbe pale unavyoanza ule ni mwanzo tu, kule kunakoelekea kule ndo kunakuwa kutamu zaidi.
Mm. Ndo kwenye. Mm.
Mimi sielewi wala nini. Au bwana, mimi nikafanya kama nimelisusa ile dude, nikasema mimi inanitosha hii.
Mm. Mm.
Au vipi bwana? Nikamwambia wewe mwanangu, njoo basi tuoshe huu mchanga kwanza tuangalie kitu gani hapa kinachoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaenda zetu kuosha ule.
Mm.
Dau la kwanza tukapata madini tumeenda kuuza. Yeye mwenyewe kwa sababu mimi kila kitu nilikuwa mkabidhi yeye.
Yeah. Mm.
Akanambia tumeuza 1,600,000 ya kibongo Tanzania.
Ya Tanzania ya kule. Ah, okay, sawa. Mm.
So mitikashi wala nini.
Oh yeah.
Ni hela kibongo Tanzania maana.
Mm.
Aha, baridi. Mimi niliona hela nyingi.
Yeah, milioni 1 guba tu.
6.
Mm.
Niliona hela nyingi kinyama.
Mm.
Baridi askari wangu.
Mm.
Wenzetu tukapeana mgao.
Mm.
Au vipi? Sasa mimi nikasema hii hela ambayo mimi inanitosha katika mgao wangu, nichalaze nini?
Mm. Mm.
Mwanangu yule ndo ananisisitiza, anambia wewe
Mm.
wenzetu ngoma ipo mbele kule. Wewe pale wewe umefumua nyuzi tu.
Du? Mm.
Wewe sio mtu mzuri. Yeye sasa ndo ananiambia mimi, wewe sio mtu mzuri wewe.
Mtu anakuambia wewe
Wewe pale ndo umetekenya kidogo.
na ndo hivi.
Bwana, mambo yangu pale kumbe kweli.
Mm. Mm.
Mimi pale nilikuwa nimechokoza tu. Mkanda uliwaka mwanangu, kilikuja kijiji cha watu.
Ah.
Pale kulikuwa kumezorota kuja changamka.
Ah.
Likawa bonge la tauni.
Eh bwana.
Mlio huo. Watu kule watu wanaita mlio.
Mlio kwamba wewe
Mlio, kila mtu anasikia, bwana sehemu fulani, sehemu fulani, watu wanakuja.
sehemu fulani. Mm.
Wanaita mabiashara nini au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Wanakuja. Au vipi bwana?
Mm.
Msumbiji hiyo ndo nakwambia.
Yeah.
Alafu Msumbiji yenyewe ndo tupo huku mpakani wa Tanzania na Msumbiji yenyewe.
Sawa sawa.
Kabla sijaiguza hiyo Lishinga. Tukapiga piga pale. Nikamwambia bwana mwanangu hapa mimi sielewi.
Mm.
Baadaye tena au sio?
Mm.
Mimi sina ulinzi wangu.
Mm.
Au vipi bwana? Alafu mimi ndo nipo kwenye kempu lake.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, Mimi hapa nataka nijichenge sehemu fulani. Mara kidogo tunasikia bwana, uko mbele mbele huko kuna mlipuko mwingine umelipuka kutoka pale kwenda sehemu nyingine ambayo